Hiyo mambo vipi yetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena, muda mwingine tulivu kabisa, tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kukubadilisha habari kemkem ambazo zinakuwa zina trend huku na kule, na tunakusogezea kiganjani mwako wherever you are. So kitu cha msingi cha kufanya tu ni kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. If it is your first time una join na sisi Fety Media, kitu cha msingi pia na wewe ni kufanya hivyo hivyo, kuturn on notification na kusubscribe. Lakini uweze ku turn on notification then ukaenda kusubscribe. No, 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 no. Kwa kitu cha kwanza ni kusubscribe and then unakwenda ku turn on notification. Leo bana nimekusogezea habari kubwa sana ambayo inamuhusu msanii kutoka hapa hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Harmonize. Na ndani ya hiyo habari kuna ina relate na mtu mzima, namzungumzia Diamond Platnumz. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kimetokea kati ya hao wawili, naweza nikawaita baba na mwana, cause Harmonize ametoka katika mikono ya Diamond Platnumz mpaka kukua na mpaka kuamua kumove on kwenda kuanzisha lebo yake ya Konde Gang. Kitu cha msingi tu, be with us mpaka pale tutapokuwa tunafikia mwisho kabisa, ili upate kuunderstand habari hii kubwa ambayo inatikisa kiukweli kwa sasa. Na kama ikiwa uwanjani ningesema inatikisa nyavu, lakini kwa sababu ni habari basi inatikisa mitandao ya kijamii Tanzania yote inatikisika, Afrika kwa ujumla inatikisika. Siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuidadavua kiundani zaidi habari hii ya watu wawili, baba na mwana, Harmonize na Diamond. Ni yapi mazito ambayo yameongeleka kutoka kwa Harmonize kwenda kwa Diamond? Fuatana nasi kwenda kuyajua mengi zaidi. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi mzee?
Salama salama. Kwa the first time mtu anataka kujua unaitwa nani na pia wewe ni nani hapa Fety Media.
Okay, mimi naitwa JR Austin, hapa ni mchambuzi wa habari hapa Fety Media, ila nimkumbushe kwa yule ambaye anataka kujiunga na sisi Fety Media kusubscribe na kutani notification hapo, atabonyeza alama ya kengele ili aweze kupata habari kwa urahisi zaidi pindi tunapoachia yeye zinamfikia tu. Yeah.
Kwa upande huu bana, kwa upande wa burudani tunakutana na miamba miwili hapa. Kuna Harmonize and then kuna Diamond Platnumz. Huwezi kuanza kumtaja Harmonize kabla hujamtaja Diamond kwa kiheshima, lazima tuanze kumtaja Diamond Platnumz and then Harmonize. Unadhani kwa nini lazima iwe hivyo tunapata protocol like that?
Ni kutokana na unajua zile ni watu ambao washakaa kwanza midomoni mwa watu. Yaani sasa wanavyosema Simba na Yanga. Yaani ni vitu vikubwa afu ni maarufu, ushaona. Kwa hiyo lazima utake usitake uwataje hao watu, japokuwa hapo kuna msanii mkubwa kuliko hao, lakini hao ndio ambao wanazungumziwa sana kwa saizi. Yeah.
Lakini pia kumetokea na watu ambao wakiwa wanawahusanisha katika masuala ya beef between Harmonize and Diamond Platnumz. Unadhani vitu gani ambavyo wao wanaviona kwa watu hawa kwamba they are, yani beef hizi ziwepo lazima?
Kwanza ukiangalia mziki ambao ukiangalia kwa zamani, yani kwa kipindi cha nyuma kidogo, Harmonize na Diamond watu wengi walikuwa wanashindwa kuwatofautisha, hata akipiga collab moja mtu anasema mbona sauti kama hii fulani, mbona sauti zinafanana, ushaona. Kwa hiyo hao ni watu ambao wamekaa sehemu moja na ni watu ambao hata wenyewe wanashindana, na ndio maana wanawekwa katika masuala ya hayo, yani nani mkali huyu na huyu, unajua zile ni watu ambao kila mtu anafanya kazi kwa juhudi ili ampite mwenzie. Yeah.
Lakini pia tumeona baada ya Harmonize kumove kutoka kwenda kuanzisha lebo yake nyingine, tumeona yani ndo kama like mafanikio yamezidi kuwa makubwa. Unadhani pengine pale WCB kulikuwa na mambo ambayo alikuwa anamshikilia ambayo alikuwa anamfanya yeye asifikie pale ambako amefikia sasa hivi?
Yeah, ukiwa lebo, ukiwa chini ya mtu, ina maana unapangiwa kitu hiki usikifanye, hiki usikifanye. Kwa mfano kama msanii akiwa lebo akitaka kupiga collab labda na mtu, itabidi mpaka amfuate bosi. Bosi na collab ana shilingi ngapi? Milioni 5. Bila milioni 10 upige baridi. Inakatwa. Ushaona? Mipango ya ofisi inakuwa imepangwa. Tofauti na yeye akiwa kivyake. Nipo peke yangu. Milioni 5. Leta hiyo milioni 5, mimi napiga nayo collab hiyo milioni 5, mimi najua itanisaidia vipi. Ushaona? Sasa ndio hivyo, yani wanakuwa ukiwa lebo unajengewa, niseme nini ile wanasema brand. Yeah, unavyokuwa unajengewa brand, ila kuna vitu unakuwa unavikosa vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikakidhi mahitaji ama mwenyewe. Alafu pia unaweza ukawa lebo unajiamlia, mimi time hii naenda kufanya biashara zangu, time hii na base na muziki, time yani unajipangia yani. Kwa hiyo ndio maana unajikuta unafika mbali tofauti na ukiwa chini ya mtu, kwa sababu utakuwa unalipwa kutoka kwake, hujui show nimepiga labda milioni ngapi, yeye ananipa milioni ngapi, umepiga show milioni 7 nakupa milioni 2, ushaona? Ndio hivyo.
Na pengine unadhani kwa nini wasanii wengine wakitoka kwenye labels kama wanaenda kupotea kabisa? Unajua, unadhani source ni ipi?
Hapo ni kujichanganya na watu. Unajua kuna mwingine ashatoka lebo, anajiona kabisa mimi natoka lebo kubwa, mimi nitakuwa tu mkubwa, ana relax. Ushaona? Harmonize usiyemwona hata siku moja amerelax. Kwanza alivyotoka ndo akazidi kutoa madude, mara uno, mara ushamba, mara nini. Unajua zile yani design kama yani kichwa yani kilikuwa yani hata hakijatulia, na ndio maana tunaweza kumuona yupo viral sana. Sina hata Rayvanny na alivyotoka yani hivi hivi. Yani hawa ni watu ambao wanajua tumetoka wapi chini. Tofauti na wale ujue mtu kisha ukisaidiwa, ni kitu ambacho utajiwekea kurudi tena kule chini kipengele. Tofauti na wale walikuwa mastaa afu ukachukuliwa na lebo, kwa hiyo unatoka unajua mimi si nilikuwa mtu fulani, hata nikitoka nini nitaji maintain. Kwa hiyo unakuwa relax, unafanya unavyotaka. Yeah.
Katika swala hilo hilo zima la upande wao watu wawili, tumeona juzi kati bwana ndugu yetu Diamond alisema after Ramadhan kuisha, mwezi mtukufu kupita, kwa sababu kwa Waislamu wengi wanasujudia sana mwezi na wanaamini katika mwezi ni mwezi ambao kumrudia Mungu, kuacha mambo yote ya dunia, kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Amesema after that kuna ngoma kali ambazo kuja kuziachia. Tumekaa ghafla tumekuja kumwona ndugu yetu Chopa, ni naweza nikasema kama like a manager.
Chopa. Ni manager Harmonize.
Yeah, ni manager wa Harmonize, kaja kuandika baba, cha msingi tu utoe tu katika huu mwezi, kwa sababu huko tunakoelekea kuna ngoma kali, ngoma kubwa kuliko hata Single Again ambayo tumeiachia. Pengine unadhani ni kwa nini Chopa huyo manager wa Harmonize kuposti kitu kama hiko?
Kwanza katika sanaa ni kitu kizuri kwa sababu sanaa inahitaji competition, yani mashindano muda wote. Kwa hiyo hata anavyomwambia vile anamweka kichwa sawa kwamba kaa tayari. Yani kama unasikilizia na sisi bado tuna mawe. Hata ili hata mashabiki wa Harmonize wasinania Harmonize ashatoa hii single, ngoja tumcheki Monde anatoa nini. Kwa hiyo akitoa kikali atakuwa anapoteza. Yule Chopa alichokifanya ni kizuri, kwanza analinda mashabiki, bado aendelee kuamini kwamba msanii habahatishi, ushaona. Anatoa madude tu madude. Yeah, kitu kizuri alichokifanya katika sanaa nimemkubali, na naweza nikasema Konde Gang kwa saizi wanafanya vizuri. Tunaona Single Again inazidi kuchanja mbuga kila siku, day after day inazidi kwenda juu. Yeah.
Wao ni kama ni fairness ambao wanakuwa wanaitengeneza ili labda maybe Diamond apate kutikisika na nini, aanze kuogopa, oh my God, ngoja tu nitoe kwa sasa, ili baadaye huko bana kama bato ndo tukaanze baadaye, lakini sio bato ianze wakati mwenzangu ashatoa ngoma kali kidogo imekwenda, afu mimi huoni kama ni ofu fulani nataka kumtengenezea Diamond
Amna ujue
au jamba jamba fulani hivi.
kwanza Diamond ni mtu ambaye haofii. Diamond unaweza ukatoa ngoma afu naye anatoa yake. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema hawajamtisha wala nini, ila wamemwambia tu kisanaa. Yeah, hayo mashindano kisanaa yanatakiwa. Hata kwenye mpira ndio hivyo, sinaonaga kutambiana kitu cha kawaida.
Na pia yeye Diamond amezungumza baada ya mwezi mtukufu kupita, tumekuja kuona Chopa huyu. Pengine nadhani yeye ni uheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama ambavyo inahitajika katika vitabu vya dini huko vinavyozungumziwa kama ni mwezi ambao unatakiwa uache kila kitu ambacho ni cha dunia na ufanye mambo ambayo yampendezayo Mwenyezi Mungu.
Huwezi kujua, pengine labda Chopa Harmonize wameacha kila kitu ila wana nani tu muziki. Kwani muziki ni nani? Ni mambo muziki ni burudani.
Katika imani za kidini, mziki hii ambayo tunaifanya na watu, hata watu wa Mungu, I mean, watumishi na mitume baadhi na mashekhe na nini, wanakuambia ni wanasema ni mziki wa kidunia. Mimi kwamba ni mziki ambao unaimbia masuala kupraise masuala ya kidunia zaidi kuliko yale ya peponi. That's why wanaona kama ni mziki wa kishetani.
Okay, sasa kuna wengine hawatoi muziki lakini kuna mambo ya chini chini behind wanafanya na wewe hujui. Sasa si bora wewe anayetoa muziki na mashabiki zake wana enjoy tu.
Kwa unasema ni heri hawa ambao wanajionyesha makucha kuliko ambao ndani ya mwezi huu kuna mambo ya chini chini ambayo wanakuwa wanayafanya.
Ya ndio hivyo yani. Yani ndio maana nasema moyo kichaka, afu mtu ukiangalia sana masuala ya mtandaoni huko mtu anaweza kashow tu nini fresh ya yupo vizuri nini, lakini nje huko ni hatari kinoma.
Mazito. Basi mimi nikushukuru sana, tuachie na mazito yao.
Ya mazito. Okay.
Funga basi kipindi kwa siku ya leo.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini. Utasubscribe na pia utabonyeza alama notification, utakuwa umetisha kinoma noma.